Niambie baba.
Mkali wa kiboko
Kiboko ya madunduka nilikwambia kabla mapema tu asubuhi kwamba hawa wameyakanyaga kwa sababu mipango ambayo wao wanaitumia ile ya kumweka gorila kwenye nembo yao ni mipango ya ovyo sana. Yaani kwa mkoa ambao unapata viongozi ambao wako makini, wako timamu, unapaswa kujiongeza. Kwa nini unamweka gorila kwenye nembo ya klabu yako wakati mkoa wako una vivutio vingi ambavyo unaweza ukavitangaza? Ingewezekana Mashujaa wakaweka yule samaki anaitwa nani yule? Samaki mgebuka.
Mgebuka.
Wangeweza kuweka kwenye nembo yao mgebuka. Kama wameamua kuweka basi lile ligorila, wangeweka hata sokwe, kwa sababu wana sehemu yao huko ya vivutio vya kitalii.
Gombe na mahalo huko.
Kuna Gombe, kuna masokwe yale ya kutosha kabisa, wangeweza kuweka sokwe, lakini kwa sababu hawana adabu na si wananchi, tumeamua kutumia akili zetu za ziada kuwazibua akili kwamba Mashujaa ni timu ya Kigoma, walipaswa kuweka nembo ambayo ni alama kwa wanakigoma. Sasa wanakigoma wameamua kuwa wananchi, wameamua kuwa wanayanga.
Uwanja ulikuwa full.
Mmeiona namna ambavyo mapokezi yalivyokuwa, mmeona uwanja ulivyokuwa full house, na yote ilikuwa imependeza kwa kijani na manjano. Hii ndio Yanga ambayo inamfunza mtu ambaye hana adabu. Kama kuna mwingine Mashujaa na yule kolo wanafanana akili.
Kwa Mashujaa hawana adabu. Lakini adabu yao kwenye kipindi cha pili waliionyesha bila shaka.
Wapi?
Kipindi cha pili walikimbia sana kipindi cha pili.
Hapana, bado sisi tuli game plan zetu ambazo zote tulikuwa tumekuja nazo zimelipa. Kipindi cha kwanza, yes, kipindi cha pili baada ya kupata matokeo mazuri, umetoa Joseph Gede, umeingiza Bakari Nondo Mwamnyeto, kaingia Pacome Zouzoua, bado anaendelea kwenda kuja kuchanganya kina Shekhan.
Yaani kwamba kipindi cha pili mliplani nini?
Kwa hiyo mwalimu game plan yake akaondoka na alama tatu. Na alama tatu zimepatikana vizuri kabisa. Sisi bado mechi zetu mbili tu. Mbili tu. Yaani tukichacheza mchezo mmoja huo, mchezo mwingine tunachukua na ndoo yetu moja kwa moja. Yaani tunachagua kombe tukabidhiwe wapi?
Pema tu. Na hizo mbili nategemea yule anaye anapambana kidogo.
Wakati Mwanza au Dodoma. Alafu hapo napo unaweza ukaweka mechi mbili, kumbe mtu wenyewe unashindania naye kolo dunduka.
Hata hapa.
Ye mwenyewe uwezo kushinda mechi mbili ana. Juzi kamfumania Mtibwa hapo amefanya sherehe kama amemfunga mleni papato papato wenyewe kwa sola.
Wamfanya sherehe wapi bwana Godi wewe?
Wewe una taarifa zao?
Hamna, mimi nimeona tu kawaida. Naambiwa goli imetembea.
Taarifa mimi ninazo. Wamefunga sherehe na wanamtaka Mgunda aendelee kwa kocha mkuu.
Natuambia ule ndio ile ndio ilikuwa boli Hidaya, yaani ukisikia soka Hidaya ndio lile.
Mimi nakupa hii.
Unajua kimbunga cha Hidaya?
Mimi nakupa hii. Nakupa hii. Hii nakupa mimi.
Nipe.
Madunduka hizi wiki mbili watatafutana.
Una maana gani kusema hivyo?
Ubingwa watatogea wao. Yaani ubingwa sisi tutakuwa tumekunja, sisi tutakuwa tumekunja nne mahali. Tunakunywa supu, tunatafuta makange nini. Yaani tuko nyumbani tu, tumeamua kukaa zetu nyumbani kwamba tusubiri mechi yetu ambayo tutacheza, tukishinda tuwe mabingwa. Lakini wao watatugea ubingwa sisi tukiwa nyumbani. Wataenda kupoteza mchezo mwingine.
Simba hao. Mechi na Azam au ipi unaizungumzia?
Wataenda kupoteza mchezo mwingine.
Maana wana mechi kesho na
Hiki kiwanja si kigumu hiki. Hiki si kigumu hiki.
ni kigumu, ni kigumu.
Like Tanganyika sijui wanasema gumu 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 kupindukia. Lakini kwa Yanga limekuwa laini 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 kupindukia. Yaani kama mkate umeudumbukiza kwenye chai hivi.
Umenywea
Kama mkate umeudumbukiza kwenye chai ukiunyanyua unakatika katika tu, kipande huku kipande huku kipande huku.
vipande pande.
Eti hawa ndo wanajiita mashujaa, wana ushujaa gani? Kwa ushujaa upi walionao?
Umeuma lakini umara wao.
Wameleta vurugu jana, wameleta vurugu hapa mashabiki kuingia uwanjani.
Leo mpaka leo.
Vurugu mtindo mmoja, cha maana lolote hakuna.
Mpaka uwanjani vurugu.
Haya, mwisho wa siku nini kimewakuta? Chuma. Unakula chuma na goli la kimpira lile.
Chuma kweli kweli.
Hawajafungwa goli la kichawi. Pira mali imepigwa, Aziz Ki Stefano katuliza koti.
Kwani kuna magoli yanakujaga ya kichawi?
Wewe hujui.
Mmeonekana jana kama mnamwaga mwaga dawa uwanjani.
Lipi? Wao wenyewe walikuwa wanamwaga dawa pale.
Wewe hujui. Wewe hujui. Wewe hujui.
Ziliuliwe wapi? Mbona sijai kuliona hilo la kichawi?
Wewe hivi kweli Fred anaweza kafunga?
Hamna, hawezi kufunga.
Vunja bei.
Yule kwa zake biashara.
Vunja bei.
Yule afunge biashara.
Afunge goli. Mi goli ile nikila kifikiria naona alikuwa anakula 2-2, imekuwaje 2-1? Basi tu ndo kama hivyo, inabidi tuweke kwenye mabango naye asomeke vunja bei, lakini ile goli sio lile.
Vunja bei aonekane. Bana hapa Kigoma utawala wa Simba. Yaani ukiambiwa Kigoma, naambiwa Kigoma Simba ni wengi sana.
Haijawahi kutokea kwanza.
Umeonaje baada ya kufika nyie?
Hizo stori za Abunuwasi, mimi hizo stori za Abunuwasi za nyuma kipindi hiko.
Za zamani?
Hakuna kizazi ambacho tulichonacho kwa sasa hivi kikawepo na mashabiki wa madunduka ambao kabisa wanasema hao labda wazima wa utimamu wa akili. Achana na wale wengine. Yaani ukimwona dunduka kabisa kuna utimamu wa mwili umesheki kidogo. Yaani dishi lazima liwe.
Limeyumba. Kuna wale wenye mioyo migumu wanaowaita mediali, wale wenye mioyo migumu.
Wewe Kigoma si hapa umekuja? Kwani haya hao madunduka hawajaja Kigoma hapa?
Wamekuja. Walikuwa wangapi uwanjani?
Hawajaja hapa.
Uwanjani walikuwa ngapi? Yaani uwanjani hapa watu walikuwa wanalala na bado mtu ana uwezo wa kulala anageuka na bado amkuti mwenzie, hata kugusana naye amkuti.
Amkuti mwenzake.
Kule kulikuwa kweupe kabisa, mapokezi yao ya poti hamjayaona. Lakini ngoma kama Kigali yani, mapokezi kama Kigali.
Boss ulienda? Mimi Kigali si nimeenda.
Mimi mikoa yote mimi natembea, sijawahi kuona mkoa ambao tumepokelewa vizuri wana Yanga.
Umeona? Hii babu kubwa hii.
Acha wewe. Acha, inatisha. Yaani mimi nimefika airport pale nikasema Mtume Rasuli, ili pale la ubingwa hili.